Bawasiri ina vyanzo vingi sana na kila mmoja anapoipata anaipata kutokana na chanzo tofauti tofauti. Kupata choo kigumu ni moja ya sababu kubwa sana inayosababisha changamoto ya bawasiri, lakini wanawake pia wanapokuwa wanajifungua wanapata pia shida ya bawasiri. Hata anapokuwa mjamzito vile vile anapata changamoto hii, na wanaokaa kitako muda mrefu pia wanapata changamoto ya bawasiri, na watu wenye uzito uliopindukia vile vile wanapata changamoto ya bawasiri. Watu wanaotumia vyoo vya kukaa au wanaojisaidia wanakuwa wanajikamua vile vile wanapata changamoto ya bawasiri. Vyote ni vyanzo vya bawasiri na kila moja anapoipata inakuwa imesababishwa na chanzo tofauti tofauti. Sasa basi, nikueleze tu kuwa bawasiri ni kuvimba kwa mishipa ya sehemu ya njia ya haja kubwa kutokana na ile pressure, aidha wakati wa kujisaidia, aidha wakati wa kujifungua, aidha wakati wa ujauzito, wakati wa kukaa kitako sana, wakati wa kujisaidia huku unajikamua, au wakati wa uzito mkubwa. Ndo sababu kubwa inayopelekea changamoto ya bawasiri. Wewe mwenye changamoto ya bawasiri, haijalishi umetumia tiba za aina gani kuweza kutibu changamoto hii na bado haijaondoka, nikupe tumaini kuwa bado lipo suluhisho ambalo litaimarisha afya yako na kwenda kuondoa changamoto ya bawasiri kabisa. Hebu piga namba iliyoko hapo chini uweze kupata suluhisho la kudumu. Kumbuka kuwa afya yako ndio uwekezaji wako.